Mjini Eldoret wameshabikia ama wameweza kushabikia mazoezi ili kuandaa miili yao kuwa katika hali nzuri ya kupambana na virusi hivyo iwapo wataambukizwa. John Wanyama alijiunga nao, hii hapa taarifa yake.
Katika shule ya upili ya Bishop Delany, kwa umbali macho yako yatakudanganya kuwa pengine hawa ni wanajeshi wanaofanya mazoezi. La hasha, hawa ni wananchi ambao wanaofanya mazoezi magumu kama njia mojawapo ya kujiandaa kupambana na jinamizi la korona iwapo wataambukizwa. Kulingana na mkufunzi na pia mtaalamu wa mazoezi ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa, Hamisa Apio, tangu korona ibishe hodi humu nchini, Wakenya wengi wanamiminika katika maeneo ya kufanyia mazoezi kinyume na hapo awali.
COVID-19 has got no cure. The only cure COVID-19 has got is people to work out and eat well.
Oh yes, it's all about sacrifice. Any other time with this military challenge, I make sure I do. I've attended 3.
Mi naona hata hiyo COVID inapita mbali, sababu hata mi unasikia venye ninaongea hivi, nimekuwa na ile homa yenyewe kifua, lakini mazoezi imeniweka pali pazuri.
Ukiwa umezoea kufanya mazoezi, hautawahi kutana na daktari.
Lakini mbona anapendekeza mazoezi ya kijeshi?
So this time incorporated, when you incorporate our military training for a boot camp, we'll have all the 5 components of fitness. We have cardiovascular respiratory system, we have muscle endurance, strength endurance, flexibility and body composition. All those are combined into one workout. And after this, automatically somebody will have fun, and when they go back home, they have a reason that I can't do all this and at the end of the day waste my time.
Na kutoka nifike 40 ndio nikaingia kwa mazoezi, sababu nilijua nikiwa na 40 years and above, hata insurance yenyewe wananidai pesa mingi wakati nataka cover, sababu wanajua kuna uwezekano na nishikwa na magonjwa mbalimbali. Sasa kutoka niingilie mazoezi, naona watu wa miaka 35 hata miaka 30 wanaumia, lakini bado mimi niko strong na niko fit.
Simon Gitonga alikuwa na uzani wa kilo 120 na tangu aanze mazoezi amepungua hadi kilo 80. Sio yeye tu, Prince Salano, mama wa watoto wanne, alikuwa na uzani wa kilo 144, lakini korona ilipoingia Kenya akaanza mazoezi na sasa amepungua hadi kilo 90.
Nimekata hizo kilo zote sababu ya mazoezi, na ninagundua ya kwamba ukifanya mazoezi uko na kinga, mwili yako inakuwa na kinga.
Wanasema heri kinga kuliko tiba, na ndio maana wakazi hawa wameamua kujisukuma ili kuwa na siha bora.
Wakazi hawa kaunti ya Uasin Gishu wanasema wamejitolea kufanya kila aina ya mazoezi kama njia mojawapo ya kutayarisha miili yao kupambana na virusi hatari vya korona, na wanasema awali hawakuwa wakifanya mazoezi haya, lakini janga hili limewalazimu kuingilia mazoezi kutayarisha miili yao. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.